Yetu na William Ruto, rais wetu wa tano, ni mambo ya bei ya vyakula. Your Excellency, nilipokuwa hapa Meru na nilichukua muda mwingi hapa tukitafuta kura, na mimi nashukuru wa Meru, nyinyi ni waungwana na mimi nampenda kwa sababu hamkutuangusha, mlituahidi na mlifanya vile mlituambia mtafanya. Hawa watu ya Igembe, Your Excellency, walinituma kwako na nikakuja, wakaniambia mambo ya miraa, wanataka serikali mpya, soko za miraa nje ya Kenya, uweke balozi kutoka hapa akawatafutie soko. Na mimi nikakuletea report na ukakubali. Kwa hivyo tunangoja na tunajua ukiunda serikali zile nchi zote zinauza miraa, tutafute vijana ya hapa wanaelewa mambo ya miraa, waende wakatafute soko, ndio wao watu waweke pesa kwa mfuko. Watu ya kanisa mumeongea vizuri. Your Excellency, hawa watumishi ni wa maajabu. Walinitumania wakasema hii kampeni pahali imefika, yule jamaa ya kupigana na kanisa amesema akichukua atafunga makanisa ile ndogo, amesema atatoa kasuba kanisani. Wakasema hawezi gojea Jumapili, niwapatie lori waendelee kutoka Monday mpaka Sunday. Tukawapatia lori wakaingia wakazunguka na tukasaidika. Sasa Mithika Linturi vile wameomba ya kwamba vile uliwapatia basi siku ile, sasa mimi nitakusaidia nikuongeze basi 9 ya hao hawa washirika, tukue na basi moja kila constituency, wakuja Nairobi waone rais akiapishwa. Sio ni sawa sawa? Hau nĩ hega, hau nĩ hega andũ aitũ, na ndĩmwĩre andũ aitũ, inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa mũrekire andũ aitũ, tondũ gĩtĩo kĩrĩa tũraheirwo ciana citũ ikũrĩra mĩaka 200. Na njuge andũ a Meru kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa.